Naombeni kazi yenu mfanye vizuri. Bomba liko hapo nyuma hivi. Sawa. Tunaweza kufua na kamba iko hapo ya kuanikia nguo. Jitahidini msinikere. Tumeelewana?
Sawa.
Sawa. Na pesa yangu ni hapa kabisa. Hapo nafikia kudaiana. Mkishamaliza kufua ndoo yangu mtaniletea hapa. Mimi natoka. Kazini.
Mlikuwa wapi? Naongea na nyinyi, mlikuwa wapi? Kwa hiyo sasa hivi mnajua kujihudumia, si eti eh? Mnaachaje mji wangu bila mimi? Naongea na nyinyi. Aha, mshakuwa. Si eti eh? Nauliza mshakuwa? Najua kwamba labda mnielewi vizuri. Nataka kuambia sasa hivi mtajihudumia nyinyi wenyewe. Si ndio hivyo eh? Na huu mji sasa hivi umeshakuwa kwangu. Kwa hiyo unachokiomba hapa, ondokeni. Mmenielewa? Ondokeni!
Kila siku anafosi furaha, ila bado inamuumiza. Mama naye Mungu amemchukua.
Mwanangu unapenda raha? Yaani wewe na simu tu.
Basi mama umeshaanza hivi. Sinywe maji.
Nakutania mwanangu kipenzi. Da. Wanangu.
Oh mama.
Nashukuru sana yani sasa hivi. Hali niliyofikia mimi sasa hivi, yani naiona ni nzuri sana. Nafurahi sana kwa upendo wenu kwa sababu kuwa karibu na mimi ndio imenifanya niwe hivi. Mwanangu AB, nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Naam. Hata sisi tunashukuru sana mama, kwa sababu kwanza kuweza kupata mama bora kama wewe ni kitu cha kujivunia. Kwa sababu ni mama ambaye unatuongoza katika safari yetu pia ya kupambana hasa katika mafanikio. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa mama kama wewe.
Yeah. Na bora hata niliposema wewe ka. Ningesema mimi hapa, ningesema na mnafikia.
Kwa nini sasa?
Huyu naye utamweza, utani wake mwingi.
Hivi kaka Shoso utaoa lini?
Namjua mama huyu. Yaani ulichokiongea ni kitu cha msingi sana. Kwa sababu muda mwingine wewe unakwenda chuo, mama anabaki peke yake, inabidi pandani apate kampani, au sio mama?
Swala zuri mwanangu, au unaogopa utaniletea mjukuu atanipa pressure zaidi?
Hamna mama. Mimi nitaoa ila bado bado. Bado bado kwanza.
Adalaki jambo mimi namjua, ila muda sio mrefu ataoa.
Kwani ukikaaga umwambie urafiki yako?
Mbona nimemwambia bado bado kidogo kidogo tu. Sio sana.
Haya, tusubiri.
Kila siku anafosi furaha, ila bado inamuumiza. Mama naye Mungu amemchukua, baba mdogo naye nyumba ameizuia. Yani anataka kukimbilia, bosi naye kazini anamzingua. Amebaki loli, yani haelewi, anafanya kazi la hapendi. Bosi naye manyanyaso
Mdogo wangu, punguza kulia. Najua utakuwa umechoka. Sasa subiri, pumzika hapa, sawa? Mimi naingia hapo mara moja, alafu nakuja, tunaweza tukapata msaada wote, sawa mdogo wangu?
Ndio dada, mimi nimechoka. Hapa chole tunakula nini? Tunaenda wapi? Mimi nimechoka dada.
Usijali, nisubiri hapa hapa, usitoke, sawa eh?
Sawa.
Usitoke, kaa hapa hapa, sawa?
Usitoke.
Kwa makini.
Bado inamuumiza. Mama naye Mungu amemchukua, baba mdogo naye nyumba ameizuia. Yani anataka kukimbilia, bosi naye kazini anamzingua.
Amebaki loli, yani haelewi anafanya kazi.
So, mtoto vipi? Tia uzito kwanza. Tia uzito.
Mwoga mchumba.
Oh, eh.
Tulia.
Bonge moja la chura.
Hatari mwanangu.
Kama hajaguswa unajua mkoani.
Vipi
Inaonekana kabisa
Sio
Chumba vipi?
Tulia nini?
Tulia basi, mbona hivyo wewe kinyongo kinyongo vipi wewe? Tulia basi.
Kila siku anafosi furaha, ila bado inamuumiza. Mama naye Mungu amemchukua, ba mdogo naye nyumba ameizuia, yani anatapa kukimbilia, bosi naye kazini anamzingua, amebaki loli, yani haelewi, anafanya kazi la hapendi, bosi naye manyanyaso, hivi ni kweli furaha yake ipo ndo ashafeli. Huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, manyanyaso anayapitia.
Mariam, mtoto wa mitandaoni, Mrembo wa kuchati. Hivi umesahau mwanangu kama kuna vyombo kule ndani? Unataka oshe nani kama sio wewe?
Mama nawe kila siku kunisema sema tu, mimi nachoka.
Unachoka, lakini nakupa idea. Kumbuka haya maisha ya nyumbani utakuwa nayo siku zote. Haya ni ya nyumbani, na ipo siku utaenda kwenye nyumba za watu. Utaenda kuishije?
Kwani mpaka mimi nifanye? Wewe si upo?
Mimi nipo. Nisikilize kwa makini Mariam mwanangu. Kumbuka utaolewa. Huyo mume atabeba mzigo kama wewe? Eh? Hakuna mtu anaweza akapenda mtoto ambaye hawezi kufanya kazi wala hajui kupika. Na kuelewesha, lakini kama unaona mama yako anafanya sivyo, utanikumbuka.
Hivi mamu, umekuwaje siku hizi? Unafanya nini? Kwa hiyo unadiriki kabisa kumjibu mama majibu kama hayo unamjibu?
Kwa mimi nimeongea naye vibaya? Wewe nini? Hebu fuata yako basi.
Nifuate yangu. Yangu nayafuata, ila inabidi nikuelekeze kama mdogo wangu. Juzi ametoka dokta hapa ametuambia kwamba bi mkubwa tumkee vizuri. Unakuja kufanya nini sasa? Unataka umpandishe tena pressure iwe kama mwanzo tuanze kuhangaika tena, si ndio hivyo? Sawa, kama mama kashindwa kusimamia, mimi sitoweza. Sawa, ukishindwa kumsikiliza mama, hata mimi pia usinisikilize.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Yeah. Eti kaka, umenionea dadangu.
Yukoje huyo?
Dadangu mimi mfupi mfupi mweupe.
Mweupe?
Mfupi mweupe.
Alikuja lakini aliondoka, sijajua sasa alipokwenda.
Ameelekea wapi jamani?
Njia ndio nalishuka njia hii hapa ya kuelekea mtoni huku.
Asante.
Tojo. Kesho kutwa kuna kigodoro bondeni.
Kesho kutwa.
Eh.
Sehemu gani?
Si pale kwa nani? Kwa Majuma.
Ah, pale.
Alafu sasa wale wajuzi wote watakuwepo. Kuna michula.
Eh?
Baba hatari.
Hata masala ndugu yangu.
Wale wajuzi wote watakuwepo, alafu kuna wapya wameingilizana.
Nakubali. Poa. Hapo penyewe sasa hapo sasa.
Sema nini mwanangu, kwa kitu kimoja.
Niambie.
Mimi sikufichi. Oya, katika moyo wangu hakuna mtu ambaye namkubali kama Ashura.
Ah, mwanangu Chidi ndugu yangu. Yule shemeji yako ndugu yangu, mbona uko hivyo wewe?
Wewe vipi?
Mbona unazingua wewe kama shemeji yako ule?
Wewe fala nini? Wewe hivi mwanangu, hivi unaona kabisa shemeji nini? Shemeji sisi tunakula. Yaani tulembeshi.
Hata kama yule shemeji yako, jamaa kijua atakuwaje mshikaji.
Sikiliza, hata kama ikiwa shemeji. Unawaza nini? Shemeji sisi tunapita naye, wewe kinachokuma nini? Unaona mtaka nini?
Poa, hakuna shida poa.
Alafu utaona anatoka chumbani.
Haina shida poa fresh.
Mimi nakwambia. Kwa vipi sasa?
Mimi nakumind kinyama mshikaji wangu.
Unamendi nini? Tushuke bondeni kwa tukapiga msosi. Mimi sielewi hapa kwenyewe.
Fresh unyama tuzetu.
Yeah.
Mambo vipi? Uko fresh mwana?
Poa.
Sikia sababu kitu kimoja sawa.
Niko poa.
Unajua hapa nimeenda nyumbani kwa sasa hivi washaondoka kwa hiyo naomba tukienda mezani basi. Mimi nachokwambia.
Kweli?
Kwa dakika moja tu tunakuwa. Sawa.
Hakuna mtu atatuona.
Hakuna mtu, wewe tu.
Okay, chap chap basi.
Hapo hakuna shida.
Atoke ndani. Umalaya tu. Tuombe. Sasa sikilizeni. Huyu hatupigi hapa. Tunaenda kujua huko mbele. Tunazika ama tunasafirisha. Tulia. Tulia, tunakwambia tupige hapa. Achana na
Beba. Jamani.
Kwenye mwanga anaona kiza, maisha yake kama miujiza, kila siku.